Naye atakuwa ni mtumishi wa Mungu Mtume Jean Claude.
Naye kuba Mtume Jean Claude.
Tumkaribishe kwa makofi ya ajabu.
Amen, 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 amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hey, amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunashukuru Mungu
Turashima Imana
kwa vyote ambavyo anatutendea leo.
kuri byose dukoreye kuri uyu munsi.
Ibada iko ya shamra shamra,
Service iri shangwe shangwe.
vyote viko sababu yangu wala sababu yako, lakini sababu Roho wa Mungu iko hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha iko? Kama furaha iko, si unaionesha. Alafu unafurahia mnyumba ya Mungu. Njoo kwetu na shiko tunapashwa furahia hapa.
We must show joy in the house of the Lord.
Ni hapa nyumbani mwa Mungu ndio tunapashwa furahia.
This is the house of God where we should be happy.
Juu kama ufurahi hapa na ucheze hapa,
Because if you don't dance here and be happy here,
mimi sio kwingine kuna chezeaka.
I don't know where else you dance at.
Mnachezeaka.
Where do you dance?
Balileta nyimbo hapa ya kucheza, lakini sikuona mnacheza nyimbo ya louange.
They brought songs for you to dance, but I didn't see you dance at all. The songs of praise.
Tunako ishi tunatoka
You know where we come from?
kuichi za Bangereza.
And in the Europe, English people countries,
Yeah. Banachezeaka Mungu sana.
they do dance for God a lot.
Naona mko mnanifubalishia dance sana mumwili.
You're ruining my dance in my body.
Wakati dada alianza kuimbisha pale,
When our sister started leading praise, I tried to dance, but you guys are discouraging me.
napima kucheza lakini mko mnanikata. Shi tunacheza mba tunakia bafupi hivi.
We dance and we get to the ground.
Juu ya Yesu haifai kufanya mizaa.
Because of Christ, we shouldn't joke.
Kama ninaanza chezea Yesu na kwa kadanse kangu kama nilikaibiaka ba Nigeria.
When I start to dance for Christ, I have a dance that I stole from the Nigerian people.
Na ba Nigeria kwa cheza wanapendezaka sana.
You know when they dance, they look good.
Wanacheza na sifa.
They dance with praise. Hey.
Sasa na kwetu kungambo ya Katanga kuna kwengine dance wanachezeaka Mungu.
So back home in Katanga, there's a dance that they dance for God.
Tota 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 tota.
Amen. Amen.
Juu ya Yesu usisikie haya.
For Christ, don't be ashamed.
Juu ya Yesu usisikie haya maisha.
For Christ, don't feel ashamed in your life.
Kama uchezee Yesu uko wa bure.
If you don't dance for Christ, you're for nothing.
Kama niko nachezea Yesu, hata watoto wangu wanashangaa.
When I'm dancing for Christ, even my kids are surprised.
Huyu baba ni mtumishi, ni baba yetu, nacheza kuwashinda.
This father, is he a servant of God? Is our father? And I dance more than them.
Na juu ya Yesu sikuwe na maheshima mingi mingi, aso nishavala nianze tiatia hapana, hapana.
For Christ, we don't bring all those respect, saying that I'm well-dressed. No.
Juu ya Yesu napashwa ionekana kama niko mtoto wa Mungu.
For Christ, I have to be a child of God.
Mungu atusaidie.
Amen. May God help us.
Ni kukukumbusha tu wakati ya louange usijifanye wa heshima.
I'm here to remind you that when it's time for praise, don't act like you're full of respect.
Jisahau, tunatoka mbali.
Forget yourself. We come from far.
Ukiangalia maisha yetu miaka 20 iliyopita tulikuwa mavumbi.
If you look into your life 20 years ago, we were in dust.
Lakini leo Mungu anatusafisha.
But today God has cleaned us.
Tunapaswa yua kucelebrate mu presence ya Mungu.
We have to know how to celebrate in His presence.
Basi ni wakati ya kusikia neno ya Mungu na ni wakati ya maana sana, sababu vyote vitapita, vyote vitapita.
It's time to hear the word of God. And it's a very important time because everything will pass. Everything will pass.
Makuta haitakuwa, makazi hazitakuwa,
Money won't be there anymore. Jobs won't be there anymore.
distraction haitakuwa tena, na Mungu atabakia peke yake na njoo neno, na shie tuko pale.
Destruction won't be no more. And God will remain, which is the word, with us there.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma neno ya Mungu katika kitabu cha Luka
We're going to read the word of God in the book of Luke,
Tutasoma Luka sura 12 na kisha kusoma nitaleta uzima ambaye nakaa ndani ya hiyo neno.
Luke chapter 12. And then after reading, I'm going to bring you life, a life that lives in that word.
Tutasoma Luka sura 12 mstari wa 32 mpaka 34.
Luke chapter 12, verse 32 to 34.
Tusome neno la Mungu.
Let's read.
Usiogope ewe kikundi kidogo, kwani imempendeza Baba yenu kuwapa ninyi ufalme. Uzeni mlio nayo, wapeni maskini, jifanyeni mifuko ya fedha isiyoharibika, hazina isiyopunguka mbinguni. Huko mwizi hawezi kukaribia, wala nondo kuleta hasara. Kwa sababu palipo hazina yenu patakuwapo na moyo wenu. Amen. Kiingereza.
Okay, let's read. It says, "Do not fear, little flock, for it is your Father's good pleasure to give you the kingdom. Sell what you have and give alms. Provide yourselves money bags which do not grow old, a treasure in the heavens that does not fail, where no thief approaches, nor moth destroy. For where your treasure is, there your heart will also be." Amen.
Mungu Baba yetu, tunakushukuru na tunakupigia asante kwa makubwa na mema na mazuri ambayo umetenda kwa ajili ya taifa yako. Hawa watu uliwachagua toka zamani kwa siku ya leo kusikia neno lako, na ukawapanga, unawataraisha. Tunakushukuru. Na neno tayari imesomwa. Tunakuhitaji wewe ambaye ni mtafsiri mkubwa katika mioyo. Saidia kila mmoja na mmoja wetu neno hili ambalo ni mpanga ukatao mahali pawili, ituguse sisi wote, itusaidie na kutuhimiza katika safari ya kwenda juu mbinguni, ili tukupende, tukujue, tukuheshimie na tufanye kazi yako. Roho Mtakatifu, fanya kazi ndani ya mkutano, onekana na kusikilikana ya kwamba wewe ni msaidizi. Kwa jina la Yesu Kristo twaomba hivi, amen. Na kichwa ya neno yetu
Our today's theme
ni tresor,
is treasure.
hazina Mswahili.
Treasure.
Kichwa ya neno ni hazina.
Our today's theme is treasure.
Na hatuwezi kuzungumzia hazina
And we cannot talk about treasure
bila kuelewa ilianzia wapi wafikie kusema hazina.
without understanding where it started from for it to be called treasure.
Maana itakuwa saa vile ni desordre
Because it would be disorder
kusema tu hazina.
to just say treasure.
Yesu akuye tu aseme hazina zenu mziweke
For Jesus to come and say, keep your treasures,
bila kukua amefundisha kitu fulani.
without teaching something.
Katika hii kitabu ya Luka,
In this book of Luke,
Yesu alianzia hapo kwenye mstari wa kwanza
Jesus started on verse 1
wa hiyo Luka.
of Luke.
Watu wakakuya maelfu na maelfu.
Thousands of people came.
Biblia inasema maelfu na maelfu wakakuja kwa Yesu ili wamsikilize, sababu watu walingojea kitu kizuri kutoka kwa Yesu.
The Bible says thousands and thousands came to Christ so they can listen to him. Because people were waiting for something good from him.
Walikuwa wanamtafuta hata kama anapanda milimani.
They were searching for him. They would climb mountains.
Watu wanafanya nguvu yao yote, hata aende ngambo ya pili.
People would try their best. Even if he goes on the other side, people would come searching for him.
Watu walikuwa wanakuya kumtafuta mpaka Yesu. Hawa watu walikuwa na lengo kubwa.
These people had a big, it wasn't just one person.
Haikukuwa mtu mmoja, lakini ilikuwa maelfu ya watu.
It was thousands of people.
Watu wa maobjective.
People with Objectives.
Watu walikuwa na nia,
People with,
walikuwa na objective,
they had a dedication.
walikuwa na nia
They had a will.
ya kumtafuta Yesu kwa Yesu mlevu ambao wanapaswa kumtafuta.
People don't search for Christ on the level that they should be searching him for.
Ijapokuwa Yesu Kristo ndiye msaada.
Though Jesus is our hope.
Hawa watu wakakuya maelfu, na walipokuya wakakaa pale mwatu hata kufunyagana,
These people came thousands. And when they came, they sat there. They even started stepping on each other.
banatembeana hapo na hawakukimbia, malgré biko wengi, biko banasukumana, lakini balikuwa patient.
They were walking on each other. And they did not run. There was many of them. They were pushing each other. But they had passion.
Kitu ambayo inakosa kanisa leo.
Something that the church doesn't have.
Weka neno tu kadogo unavunjika moyo.
With a little word, your heart is broken.
Kaneno tu kadogo una changer decision, una changer comportement.
With a small word, you change your decision. You change your behavior.
Lakini hawa watu Biblia inasema balikuwa maelfu mpaka biko wanafunyagana.
But these people, it was thousands of them. They were even stepping on each other.
Na hakuna Biblia isema kuko mwenye alisema mbaya walimfunyaga.
No one ever complained for being stepped on.
Na nia yao ilikuwa kusikia neno ya Mungu.
And they wanted to hear the word of God.
Alafu Yesu akawaambia mufanye attention
And then Jesus said, be very careful
na maneno
with the words
ya watu.
of people.
Watu gani?
Which people?
Chachu akawaambia mufanye attention na chachu ya Mafarisayo.
He said, be careful. Oh, no, about.
Anaweza kulamushia mambo na unasikia unaregea.
They will bring things to you and you feel weak.
Sasa Yesu anaanza waambia mufanye attention na wale watu.
Jesus started to tell them, be careful with those people.
Kanisa, fanya attention na information yote ambayo mtu anaweza kupatia juu ya mwingine.
Today's church, be careful with information that people bring to you.
Usichangie, usikamate muda ya kusikiliza sikiliza, sababu kuna vitu vingi ambavyo vinakuja kwa ajili ya kukuvunja moyo kwa hatua ambayo unakamata.
Don't take your time to just listen to anybody, because there's a lot of things that come to break your heart on the steps that you're taking.
Acha nikwambie, hatua yenye unakamata ni hatua ambayo inashinda hata wazungu.
Let me tell you this. The step that you're taking is a step that even white people can take.
Usizidharau, sababu shema tu wote tumeshindaka sana wazungu.
Don't look down on yourself, because we respect them.
Haleluya.
Amen.
Hatua yenye unakamata kumfuata Yesu inashinda watu walisoma sana,
The step that you're taking to follow Christ, you're better than those people who went to school.
inashinda watu wenye wiko na pesa na magari za maarifa, manyumba za maarifa.
It's better than those people who are rich and they have wealthy cars and wealthy houses.
Hatua yoko ndio inawashinda.
That's the step you're taking.
Sasa mtu asikurudishe nyuma muhatua yako.
So don't let anyone take you backward.
Alafu Yesu akawaambia mufanye attention na wale watu.
And then Jesus said to them, be careful with those people, because there's no secret that will never stay hidden, that will always stay hidden.
Hakuna siri yenye haitajulikana. Kichwa yetu tuko tunaenda wapi?
Our today's theme, where we're going.
Kusema juu ya hazina.
We're going to study what treasure is.
Lakini hatuwezi sema hazina kama hatuanzie kwa mambo ilianzia.
But I can't tell you treasure without starting from where it all began.
Itakuwa ni kukuvuruga.
It would be destroying you.
Alafu akawaambia hakuna siri yenye tafichikiwa,
He said to them, nothing will ever stay hidden.
maana siri za watu zitatoka wazi.
Because people's secret, it will all be revealed.
Maneno yote mko mnateta chini, kusema watumishi mbaya, kusema wenzenu mubaya, itatoka wazi.
Every word that you're gossiping about, gossiping about the servants of God, gossiping about your family, it would all be revealed.
Hakuna kitafuchikiwa. Yesu ndiye anakisema.
Nothing will stay hidden. This is Christ speaking.
Mtaisema wewe na bwana yako, wewe na bibi yako, hamtaleta sadaka, lakini kumadhabahu itasemewa.
You talk to your husband about it, maybe your wife. You won't bring your offering, but it will be spoken here at the pulpit.
Haleluya, itasemewa.
Amen. It will be spoken here.
Unajuza mchungaji alikuwa mchumbangu.
You wonder if the pastor was in your room.
Mimi napenda kusemea makuta, sababu makuta njoo utajiri.
I like to talk about money because money is wealth.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia siri yote itavunjulika, hakuna kenye mtasema kenye hakitajulikana.
He said to them, every secret will be revealed. Their lives.
Kurudisha maisha yao nyuma.
But it takes their lives backwards.
Mulikamata mugiza, mulikamata mchumba, lakini Bwana anataka kukuonya
You took those decisions in darkness. You took those decisions in your room. But God is advising you or warning you.
ya kwamba decision iliyokamata ni mbaya, na urudie nyuma na utengeneze.
The decision you took is bad and you went backwards. Go come back and repent.
Wangapi wanaenda kukazi?
How many people go to work?
Kila mwana kazi apandishe mkono.
Whoever goes to work here, put your hand up.
Wangapi wanaenda kazi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12. Nirudie.
Micro. So, please, please, mpandishe tu.
If you work, put your hand up.
Kuna kitu tuko mkanisa. Hatufanyi michezo hapa.
We're not here to joke. We're in the house of God.
Tulipakaliwa mafuta juu ya hii kazi.
We were anointed for this work.
Hatuifanye na woga wala haya.
We don't do it with fear or shame.
Pandisha mkono tu, nisaidie.
Put your hand up if you work.
Kuna jambo tunatafuta kufanya.
There's something I want to do.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Tuko watu 16 benye leo wanaonekana be wanaenda kukazi.
It's 16 people who are here and they work.
Lakini kitunga ya sadaka last week nilisikia wanasema iko saa enefu.
But if we look at the basket of offerings last week, I think it was $109.
Saa enefu. Niliweka mzuri.
$109.
Balisema saa enefu.
They said it was $109.
Na tunaenda kazi kila siku.
And we all go to work every day.
Tunapata makuta kila siku, lakini hatujajua kuleta sadaka.
We receive money every day. But we don't know how to bring offerings.
Uko naleta masalio.
You bring remainings.
Masalio ile yenye unajua haina kazi.
Remaining. What you know has no value.
Tutafika kwa ile point.
We'll get to that point.
Ni haya.
It's embarrassing.
Jua kama ni haya kwako.
Know that it's embarrassing to you.
Wakati uko unapatiliwa nguvu za bure, unaenda beba makuta ya mzungu, unaiweka mu account yako, hauyajua pa kuweka sadaka.
When God is giving you strength for free, and then you have a white man's money, you put it in your bank account. You don't know where to put your money yet. Your offering,
Saa enefu. Oh, tulisema hata $20.
$109.
Last time nilipesha kapa nikasema ulete hata $20 wiki moya mu makuta yako yenye ulipata.
When I preached here last time, I said bring at least $20 for 1 week out of your whole money.
Tutembee pamoja.
Let us walk together.
Wakati tunafundisha tunaweka maneno tumefundishwa mtendo,
When we're teaching, let us keep the words and do the things they taught us about, so we won't go backwards.
ndio tusirudie nyuma. Uko na jiloga,
You're bewitching yourself.
utapata makuta, lakini utaacha watoto mshida.
You'll receive money, but you leave your children in trouble.
Hakupatie watoto sadaka.
You don't give your children offerings.
Utabiri iko inatoka hapa kila wakati na kusema juu ya future ya watoto.
Prophecy is coming. Every day they're speaking for the future of your children.
Hamubafundishe sadaka.
You're not teaching them how to give.
Mtoto ndio alipaswa leta ile dolari, wewe unaleta 20, lakini inakuwa contraire.
Your child is the one who should bring that $1. You bring 20, but now it's backwards.
Mtoto halete, wewe unakuja na dolari.
The child doesn't bring, and you bring $1.
Akili gani?
What kind of knowledge is that?
Tutakomala je?
How will we grow?
Tutakomala je ba mama?
How will we grow, mothers?
Mniambie. Natoka Afrika.
I came from Africa.
Tuko tunahubiri.
We were preaching.
Niko hapa ndabahubiri mpaka muda yenye Mungu atanisepare na mwewe.
I'm here, I'm going to preach until God separates me.
Ba muda ambaye atanisepare na mwewe. Juu kama mpendi kufika mulevo, ndabaacha mprimere, mimi naenda mteze.
There's a time where God is going to separate me. Because if you don't want to get to that level, I'll leave you in first grade and go in second grade.
Ndapanda. Mimi niko naenda mbali.
I'm going far.
Kama nyie mpendi kupanda level na mie, mtabakia mpremier, shi tunaenda kusekondari.
If you don't want to go up with me, you'll stay in first grade. We'll go in second grade.
Yesu Kristo akaanza kuwafundisha
Jesus started to teach them.
yote ambayo mnafanya mkiza, decision zenye mnakamata zitatoka wazi kwa madhabahu.
Everything you do in darkness, the decisions you take in darkness, it will all be revealed at the pulpit.
Decision tulikamata juu ya kutokutoa sadaka
Every decision you took about not giving offerings, it will all be spoken here.
itasemewa. Akashuka chini na kuanza kuwafundisha usamani yao.
He came down and started to teach them their value.
Muko watu ya lazima.
You are very valuable people.
Muko watu ya lazima juu ya kanisa.
You are valued people for this church.
Muko watu ya lazima juu ya Virginia.
You are valued people for Virginia.
Muko watu ya lazima juu ya Amerika.
You are very important for America.
Muko watu ya lazima.
You're very important.
Mungu anatoshaka mtu chini na anampandisha na makusudi fulani.
God brings a person from the ground and he puts them up with something, with a will, with a purpose.
Wakati Mungu anakupandisha anakuwa na shauko fulani.
When God exalts you, he has a purpose.
Anaanza Yesu ndiye anawaambia, muko watu ya lazima.
This is Christ saying to them, you are important people.
Msiogope.
Don't be afraid.
Usiogope, uko mtu wa lazima.
Don't be afraid. You are an important person.
Nikafurahisha Mungu awapatie ufalme.
And it makes God happy for them to give them the kingdom.
Akaendelea na kuambia, thamani yenu
He went on telling them, your
Nywele ya kichwa yako inasabiliwa.
Even your hair is counted.
Sikia thamani ya Mungu.
That's how important you are.
Uko nani weye mwenye Mungu anajua hata
Who are you? That God knows the number of your hair.
namba ya nywele yako?
God knows the number of your hair.
Sikia thamani uko nayo.
That's how valuable you are.
Maana hata nywele yako ikianguka, Mungu anayua.
Meaning even if your hair falls, God knows.
Haiko mchungaji ndio anasema, lakini ni Yesu Kristo ndio naambia kundi valere yabo, hata nywele yenu imehesabika, muko watu wa lazima, na lazima yenu inabidi ujue ili ufanye kazi mumuda ambao Mungu anakupa.
This is not the pastor speaking, but it's Jesus speaking. He's the one telling the people their value. He said, even your hair's number, you are very valuable. And your importance, you have to know so you can do something in the time that God has given you.
Kazi haina ya bure.
The time is not for free.
Usiogope, usiogope.
Don't be afraid. Don't be afraid.
Vyote ambavyo unavyo
Everything that you have,
ni Bwana ndio anakupa.
it's God that has given it to you.
Nani anaamini ile neno?
Who believes that word?
Nani anaweza geuza maisha yake na kujiongezea ye peke aseme siku za kuishi?
Who can change their own lives and to add on to the days of living?
Hakuna.
No one.
Ni Mungu ndio anapanaka maisha.
It's only God who gives us life.
Bangapi ile tuliacha kwa Afrika
How many people were left back home
na biko wanateseka, lakini kwa neema ya Mungu inakuleta Amerika.
and they're struggling? But by the grace of God, you're here.
Uko wa lazima.
You are very valuable.
Na kama Mungu anasema uko wa lazima, onesha na weye ya kwamba hakika Baba niko wa lazima kwa hii kanisa.
And if God says you're valuable, show it that yes, Father, I'm very important for this church.
Uko lazima.
You are valuable.
Kanisa na mahitaji.
The church has needs.
Msingojee kila siku misaada ya wazungu.
Don't wait every day for help from the white man.
Muko mnaibiwa baraka.
They're stealing blessings from you.
Sababu mkono yenye natoa ndio mkono ambao inabarikiwa.
Because the hand that gives is the hand that is blessed.
Wakati wote mtu anapokea
When a person receives, every time they're like this.
anakuwa chini. Alafu mkono inakuwa kupanda kama unaona nani yuko yule?
They're under. The hand that's giving, who is above.
Usichunge wakati yote
Don't wait every time to be given.
kupatiliwa. Jifanye mtu mkubwa.
Make yourself a big person.
Usiogope ya kwamba nikitosha $20 ya sadaka mimi sitaweza hiki na kile.
Don't be afraid that if I give $20 for offering, I won't be able to achieve this and that.
Uko na boga ya maisha juu ya nini?
You have fear of life. Why?
Yesu Kristo yuko anaambia watu, hata ndege hawalime, hawana shamba, hawana gala, lakini biko banakula.
Jesus said to people, even birds, they don't farm. They have no farms. They have no but they eat.
Sasa wewe ni mtu, usiogope.
But imagine you. You are a person. Don't be afraid.
Usiogope kutosha makuta ya sadaka.
Don't be afraid to give your offerings.
Usiogope, ni haya.
Don't be ashamed. It's embarrassing.
Mimi kwangu na haya.
To me, it's embarrassing.
Mimi sina kazi.
I don't have a job. I haven't started working yet.
Sianza kazi. Lakini mimi napaswa toa sadaka.
But I have to give offerings.
Mimi sipashe kuya mnyumba ya Mungu mikono wazi.
I can't come in the house of God with empty-handed.
Rebellion gani?
What kind of rebellion is this?
Rebellion gani ile bandugu yangu? Tukuye mkanisa bila sadaka.
Coming to the house of God with no offerings.
Tungali kwa Afrika.
Are we still in Africa?
Kwa Afrika ndio kila kitu tunaliaka tu.
In Africa, we cry for everything.
Abiendeke, vyakula viko manyumba yenu mnashindwa hata na kuvikula.
We cry, nothing is going well. Even the things that are in your houses, you're not able to eat them.
Magari mko mnatembeza.
You're driving cars, but you don't have offerings.
Na sadaka tu ndio hamuna. Ni mapepo.
Is it demons?
Tuombe.
Should we pray and cast them out?
Kuna mweko na mapepo tumdeliver kutoa sadaka.
Who has demons? So we can deliver them to give offerings.
Kuna mwenye analogewa kutoa tena sadaka. There's someone who is witch. Is what? Is witched.
Bewitched. Is there anyone who's bewitched not to give offerings?
Sasa kama analogewa tena hapa tumdeliver.
Who's bewitched not to give offerings so we can deliver them?
Wala kama mweko mgonjwa kutoa sadaka tumuombea apone.
Or is there anyone who's sick for not giving offerings so we can pray for them?
Tuko mae.
Let us grow up.
Maneno ni mengi ya kuwafundisha, sababu njia yenye tuko tunaenda ndani, tuko tunaenda mbinguni.
It's a lot of things we can teach you about. Because the way that we're going in, we're going to heaven.
Inabidi tuwe nyepesi wepesi kuelewa juu maneno ya Biblia iwasaidie.
We have to be easy and quick to understand. Because the words of the Bible, so it can help you.
Ni maprovision.
Their visions.
Sababu hata mu maombi kuna makosa mengi ya maombi, lakini hatuwezi kusia mu maombi mbele, ifo tuanzie mbele hapa kusadaka.
Because even in your prayers, there's a lot of errors in your prayers. But we can't talk about prayers just yet. We have to talk about offerings first.
Haleluya.
Amen.
Naona sasa mnasirika.
It seems like you guys are angry.
Mnasirika?
Are you angry?
Mko mnasikia?
Are you listening?
Barudishe kitunga.
Should we bring back the basket?
Balete kitunga tena.
Should they bring back the basket?
Mlete kitunga tena tuangalie kama tunafunguliwa.
Bring the basket back to see if we've been delivered.
Wale kuleta pata. Tuendelee.
Let us keep going.
Alafu kumstari wa 8 mpaka pale Kuluka mpaka 12, Bwana Yesu Kristo anaendelea kuwafundisha
On verse 8, on Luke, to verse 12, Jesus is teaching them
kumtangaza Mungu.
to proclaim God.
Haleluya.
Amen.
Anawaambia
He's telling them,
mjue
know how to proclaim.
kumtangaza Mungu na namna yenu yote.
To proclaim God with all of your strength.
Ni mambo ya ajabu.
It's very surprising.
Kumtangaza Mungu na matendo yenu, kumtangaza Mungu na uzima yenu.
Proclaiming God with your actions. Proclaiming God with your life.
Mahali pote mnaingia, mumtangaze Mungu ili wakati naye atakuwa, wakati wote atakuwa mubezwe, naye atakutangaza kwa malaika.
Everywhere you go, proclaim God. So when you are in need, he will also proclaim of you to his angel.
Wewe mtangaze na akutangaze.
If you speak of him, he will also proclaim you.
Usiogope kumtangaza Yesu kwa watu ambao
Don't be afraid to proclaim Christ to those people
hawamjue Mungu.
who don't know Christ.
Usiheshimie mtu juu ya kumwogopa, lakini mwambie mtu kumuokoa.
Don't respect a person out of fear, but tell a person to save them.
Hata huko makazini, Yesu Kristo anawalomba watu batangaze.
Even at work, Jesus was telling people to proclaim.
Haleluya, batangaze.
Amen. To proclaim.
Nikaingilia pale nikasema ni kutangaza injili.
I said it's proclaiming the gospel.
Hata mukazi muyue kutangaza injili.
Even at work, learn how to proclaim the gospel.
Neno la Mungu ikakia kunionesha kulikuwa mama moya ambaye alikuwa anaitwa Dorcas, mashina ya bibi ya pasta.
The Bible told me that there was a mother whose name was Dorcas. She has the same name with the pastor's wife.
Ule mama alikuwa mama hodari, alifanya kazi ya kumtangaza Yesu kwa kusaidia wajane.
That woman, she was a hero. She did the work of proclaiming Christ through helping the widows.
Sikia habari, alitangaza Yesu sababu wakati unafanya mema unatangaza Yesu.
Listen to this. She proclaimed of Christ because when you do good, that's proclaiming Christ.
Ule mama katangaza Yesu, akaanza shone ya mama manguo, anabapa batu ya mateso, anabapa.
This mother proclaimed Christ. She started sewing for mothers, clothes. She gave it to them. People who are widows, she gave it to them.
Lakini nyie kunungunika.
But you're full of sorrow.
Mungu anakuinua juu tangaze na we baraka za Mungu maisha yako.
God exalts you so you can proclaim the blessings of God in your life to those who stay back in Africa.
Kuba balibakia Afrika bado unaanza kufunga phone.
But now you're blocking your phone.
Hamuyo kusaidia ba maskini, hauyo kusaidia bavevu,
You don't know how to help the poor. You don't know how to help the widows.
hauyo kusaidia kazi ya Mungu,
You don't know how to help the work of God.
hauyue.
You don't know how to.
Utajua je na ufundishiwe?
How will you know if you're not taught?
Ndio utafundishiwa je na utaki?
And how will they teach if you don't want to learn?
Dorcas akashimama bila evangelisation, bila nyimbo, bila prophecy.
Dorcas stood up without any evangelism, without songs, without prophecy.
Dorcas akashimama from nowhere.
Dorcas stood up
From nowhere. Niache na mimi niongee mambo. From nowhere.
from nowhere.
Dorcas akashimama anaanza fanya kazi ya injili.
Dorcas stood up. She started to do the work of gospel.
Kuna sikia.
Are you listening?
Hakuchunga bamprofetize.
She did not wait for prophecy.
Sababu watu wengine wanachungaka prophecy ndio afanye.
Because some people wait for prophecy to do the work of God.
Na ndio pale maprofete ba uongo wanakuwa mingi.
And that is why we find a lot of false prophets.
Mko mnabasukuma babadanganya.
That is why you're pushing them to lie to you.
Dorcas akalamuka, akaanza fanya kazi ya Mungu.
Dorcas woke up and she started to do the work of God.
Akafurahisha, akatangaza injili.
She proclaimed the gospel.
Hakubakia vile.
She did not stay the same way.
Wakati wa shida
When she was in trouble,
batu hawakubakia nabo kimya.
people did not stay quiet.
Wakati ya shida sadaka yako itakutetea.
When she was in trouble, your treasure or your offering will speak for you.
Wakati ya shida sadaka yako itasema.
When you're in trouble, your offering will speak.
Sadaka inasemaka, waveve wakashimama wakasema, Pita, pita, hatuwezi itika Dorcas aende.
Offerings speak. The widow stood up. They said, no, Peter, we cannot accept this for Dorcas to die.
Unajua kama kuna vifungo vingine vyenye vitatoka
You know, there's some bondages that will be removed
kwa ajili ya kujitoa kwako kwa njia ya mema.
because of the way you give yourself in the way of good or through goodness.
Haleluya.
Amen.
Kwa njia ya mema
In good deeds,
vifungo vingine vitatoka.
some bondages will be removed.
Ilikuwa shida kwa jamaa ya Dorcas.
It was a problem for the family of Dorcas.
Balilia wanasema Dorcas anaenda, hawakuyua thamani ya Dorcas.
They cried saying, Dorcas has left us. They did not know her value.
Boy bakaanza lia tu, bakatia kilio, bakawakisha moto, bakaanza piga chai na makuta ya Dorcas, bakauza vyakula, banaanza kula.
They just started to cry. They even started a funeral. They even burned the fire. They started to cook tea with Dorcas's money, buying food. They started to eat.
Lakini wamama bakasema hapana, shia tutanyamaza.
But some mothers, they said, no, we won't stay quiet.
Kuko bamama mwa kanisa.
There's some mothers in this church.
Bamama muko hapa.
Mothers, are you here?
Kanisa zilia wakati bamama biko.
The church should not cry when mothers are here.
Bamama banakuwaka na uamusho moya.
Mothers should have revival.
Mimi sio kumnetosha kangu.
I don't know where you take and get it from.
Sio kisindeza sema.
I don't know how to say it.
Bamama kama banaanza fanya bo makazi ya Mungu, banakuwaza biko na maprobleme abasiki yake tena.
When mothers start to do the work of God, they don't listen anymore.
Bamama Bulaya na bafunga baridi ya Bulaya.
Mothers,
Tuwatafutie makoti.
should we find jackets for you in this cold country?
Sababu bamama mimi najua hata Biblia bamama banyama zake.
Because the mothers that I know of, even the Bible, the mothers are never quiet.
Bamama banakuwaka shamra shamra.
The mothers are very quick.
Bonjo banalamushaka uamusho inaanzaka na bamama.
They're the ones who revive. The revival starts with mothers.
Nikiingia siku moja mu fasi moja nilikuwa tafuta ka porte monnaie.
I was looking for my wallet somewhere.
Nilikuwa tafuta uza ka wallet.
I was looking to buy a wallet so I can start putting my documents, because I don't have money.
Nianze wekea mu madokima, sina makuta. Nianze wekea mu madokima.
So I can start putting my documents in there.
Nilitafuta wallet ya wanaume sikupata.
I searched for a man's wallet and I did not find it.
Nikabeba ngo ya wanamke.
I took women's wallet.
Nikasema
I said,
hii dunia wanamke abangelikuwa kama hii.
in this country, if we didn't have women, the world wouldn't be the same.
Aingelikuwa dunia hii. Mawalete za wanamke. Mai we zinayala.
There's so many women wallets.
Yangu nilibeba hii. Mnacheka.
You're laughing.
Yesu tusaidie.
May God help us.
Asante. Nikasema hii dunia Mungu ilikuwa wanamke.
I said, if there wasn't no women in this world, this is what I'm telling you.
Hii niko na baambia mushope mule ndani.
In the market, I searched for men's wallet, and they have every type of style of women's wallet.
Naangalia mawallet ya wanamke za kila model. Na baisha zitosha zote manyumba banaleta hapa.
And they brought it all there.
Wanakuwa tena na zingine.
And now they have some more.
Lakini wanaume Kenya aliuzaka kama ni mdemi.
But men, they bought their wallet since 2000.
Njoo nyanga inatumikisha.
They still use the same wallet.
Njoo pale nilikosa ya wanaume. Uko unanifuata?
Are you listening?
Kanisa pamoja na mwanamke inapashwa shimama.
In the church, with the woman, should stand. Amen.
Muko model.
You are models.
Na wakati ampende kufanya kazi
If you don't want to do the work of God,
itakuwa nguvu. Mambo yako Alafu Yesu akaanza kuwafundisha.
it's going to be hard. And Jesus started to teach them.
Kukaonekana mtu mwingine
And another person came,
ambaye ni Petro.
who was Peter.
Ile mambo ya Dorcas tutaweza kuisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 9 mstari wa 36.
In the book of Acts, chapter 9, verse 36.
Utasoma hapo na kushuka habari za Dorcas.
You read and go down the stories of Dorcas.
Alafu kukakuya mtu mwingine ambaye ni Petro, na habari ya Petro utaisoma na Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 7 na kushuka.
And another person was Peter. And the story of Peter, you find it in the book of Acts, chapter 12, verse 7, and going down.
Alafu huyu Petro ikafika muda ya maajabu.
And then this Peter, a time came.
Tunaweza kusoma tukadogo pale.
Let us read from
Matendo ya Mitume sura 12.
Acts chapter 12,
Sura 12 Matendo ya Mitume. Anayefika tayari anatusomea ili tusiponde muda, sababu muda wetu ni mdogo. Simama na usome lugha yote ambayo unajisikia uko huru. Unasoma mstari wa 7 na kushuka.
verse 7, going down.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Haleluya. Utasoma Kiingereza?
B.
Faster faster.
Okay, the book of Acts chapter 12 verse 7 says, "Now behold, an angel of the Lord stood by him, and a light shone in the prison, and he struck Peter on the side and raised him up, saying, 'Arise quickly.' And his chains fell off his hands." Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia neno ya Mungu.
Listen to the word of God.
Kulikuwa mtu mmoja ambaye anaitwa Petro, na huyo Petro alikuwa mfuasi wa Yesu.
There was a man named Peter, and this Peter was a follower of Christ.
Alafu Yesu alikuwa shaenda, alisharudia, anapanda mbinguni.
And Christ had already left. He had went back home. He went to heaven.
Na huyu Petro akafungwa.
And this Peter, he was in chains.
Alikuwa anafungwa na kalikuwa kamprizo, hajali tena.
He was prison. He was in prison. He didn't care anymore.
Akajilalia ke usingizi, vya kukua vikue na ngojea kifo yangu mie Petro.
He just slept. He said, whatever happens, happens. I am waiting for my death.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka kazi ya Petro alifanya wakati alimpatia Yesu mtumbwi yake.
Remember the work that Peter did when he gave Jesus his boat.
Akampa Yesu Kristo mtumbwi ili ahubiri Injili.
He gave Jesus his boat so he can preach the gospel.
Matendo yake kaandikwa katika kitabu ya ukumbusho.
His works were written in the book of remembrance.
Ikafika muda ambao Peter anaitika vyote.
It got to the point Peter had accepted everything.
Vya vitafika vifike, kama ni kifo ikuye.
He said, whatever happens, happens. If it's death, let it come.
Hakuhangaika, kalala kwake.
He did not care, he just slept.
Kwa lilala, malaika wa Mungu akakuya, akampiga Peter, lamuka.
When he slept, an angel came and he struck Peter. He said, wake up.
Haleluya.
Amen.
Lamuka Peter, hii haina nafasi yako.
Wake up, Peter. This is not your place.
Kuna kazi ambayo utanifanyizia.
There's something you have to do.
Lamuka twende.
Wake up, let us go.
Vala.
Put on your clothes.
Peter anaanza vala.
Peter started putting on his clothes.
Anavala sandali, anavala senti, anatia koti.
He put on his sandals, his belt. He put on his jacket.
Twende.
He left.
Anaanza tembea, iko napita milango.
He started walking. He was walking through doors.
Hakuna fungulo.
There was no key.
Hapana kucheza na Mungu.
They do not play with God.
Mungu mwenye tuko tunawaambia hapa ni Mungu wa maajabu.
The God that we're speaking about, he's a God of miracles.
Hata kama wewe hujali, yeko na jali na wewe.
Even if you don't care, he cares for you.
Peter hakujali tena, alikuwa preku vyote, lakini Mungu anamjali, akamfuata mpaka mprizo.
Peter did not care anymore. He was ready for anything. But God cared for him. He followed him even in prison.
Peter anasema ukishuka chini, wakati alianza kutoka mprizo alikuwa anatembea mpaka sasa alifika nje akasema alikuwa analoka.
Peter was speaking. If you go down, when he started walking out of prison, he was just walking. He thought he was dreaming till he got outside.
Sababu hakuwa deliverance ya
There's never been such deliverance before.
inabidi mfunguliwe.
You have to be delivered.
Watu wanafungwa kwa njia mbalimbali, watu wanafungwa na inabidi mfunguliwe.
People are in chains in many different ways. People are in chains. You have to be set free.
Utafunguliwa wakati marelation yako na Mungu itakuwa hai.
How you'll be set free? When your relationship with God is high.
Mungu hawezi kukusahau.
God cannot forget about you.
Matendo ya mtume Peter ikatuma malaika wa Mungu akuya mtafute
The works of Peter made the angel of God to come and search for him
na kumtosha mgereza.
and to take him out of prison.
Angalia mtoto wake wa dada alikuwa anafungwa.
Look at our sister's daughter. She was in bondages.
Sana shuhudia hapa.
Now she's giving thanks.
Sasa kuna wengine wanafungwa na wajui.
There are people who are in bondages without knowing.
Kuna watu wanafungwa kanisani
Some people are in bondages in the church, but they don't know.
lakini hawajue. Sasa utajua je?
How will you know that?
Maombi haupendi, neno la Mungu hautaki, na ukisikia hautii.
You don't want to pray. You don't even like the word of God. And when you hear the word, you don't obey.
Sasa utajua je kama unafungwa?
How will you know that you are in chains?
Unadhania kuwa Amerika ndio kwa deliver?
You think being an American is being delivered?
Aone wa Amerika wamekuwa wavuta mabangi.
Don't you see Americans smoking weed?
Mama na mtoto walikuwa wanavuta bangi.
Both mother and daughter both smoking weed.
Utakuwa hapa na utaachia watoto charge munene.
You'll be here and you leave your kids with a burden.
Ijapokuwa ulipata neema,
Even though you have the grace, you have the grace to hear the word of God.
ulipata neema ya kusikia neno ya Mungu. Tumikia neno ya Mungu, watoto wako watabarikiwa.
Work for the word of God so your children can be blessed.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema mtume Petro hakujali, lakini Mungu akamjali na akakuya gerezani na akamfungua.
The Bible says that Apostle Peter, he did not care, but God cared for him. He was in prison and God set him free.
Ayubu akaonekana.
Job was revealed.
Nasikia Biblia inajaa ushuhuda.
The Bible is full of thanksgiving.
Watu wenye walifanya mambo makubwa wanaandikwa katika kitabu hiki.
People who did great things. They are written in this Bible.
Fanya nguvu na waandikwa katika kitabu cha uzima.
Try your best so you can be written in the book of life.
Hao watu walijidistingue dunia ya wakati yao,
These people isolated themselves from their world.
walifanya mambo ya distinction mumuda ambao walikuwa wanaishi mahali walikuwa wanaishi.
They distanced themselves when they were living where they were living.
Hakuna hata distinction unafanya hapa Virginia nini? Ndio Virginia nini tu kwa Richmond nini?
Virginia.
Richmond, Virginia kote ni Chesterfield, hakuna hata tunafanya Chesterfield.
Chesterfield. We're not even doing anything in this city.
Murikodi ya Chesterfield yako hamuna kitu.
There's nothing you're doing in this city.
Bakikia angalia rekodi yako iko empty.
If they come to look at your record, it's empty.
Oh, uko present.
You're here.
Haoni kama ni mambo ya maajabu.
Don't you see that it's surprising?
Ukuwe present me kurikodi waangalia hakuna.
Being somewhere, but you have no record of nothing.
Kosa ungali mu Afrika tu.
It's like you're just in Africa still.
Ungali kwa Afrika. Tabia za Afrika ndio kwa tembea na.
You still walk with the African mentality.
Mungu anisaidie nitoke mwa ile njia kabisa mimi.
May God help us for me to get out of such mentality.
Tumwogope Mungu na roho yote.
Let us fear God with all of our heart.
Utasoma maneno ya Ayubu katika kitabu ya Ayubu sura 1 na mstari wa 8.
Let us read the book of Job. Book of Job chapter 1, verse 8.
Gisi Ayubu alijidistingue.
How Job isolated himself.
Biblia inasema hata watoto yake alikuwa anawatolea sadaka.
The Bible says even his children, he was giving offerings for them.
Huyu dada anabarikiwa huyu.
This sister, she was blessed.
Anasema alikuwa anafanya sadaka ya reconnaissance juu ya watoto yako.
She said she used to give offerings for her child.
Unajua kama kunakuwa hata siku unaweza kuwa unafanya sadaka ya mtoto wako akuwe na akili ya extra.
Do you know that there should be a time where you give for your child to have more knowledge?
Yeye alifanya juu ya maproblem.
She did it because she was in trouble.
Lakini wewe unaweza ifanya juu ya mtoto wako akuwe extra.
But you can do it for your child to be extra, extra knowledge.
Yes. Unaweza kuifanya.
You can give offerings.
Badala bakaka, mnaweza toa masadaka juu ya mandoa.
Sisters and brothers, you can give offerings for your future marriage.
Acha nikwambie, ndoa ni probleme.
Let me tell you, marriage is a problem.
Ukikutanana na bwana wala bibi mwenye aokoke,
When you meet a man or a woman who's not saved, you start your hell in this country.
utaanza jenama hapa kwa hii Amerika. Toa sadaka.
Give offerings.
Toa sadaka kuonesha uko na inafaa una prepare future yako.
Give your offerings that show. Prepare your own future.
Kama tu makuta makuta unaanza jipamba pamba sa motogare ya rali.
Don't just take money, putting things on yourself like a car.
Mtoshe masadaka ya kutumikia future yako.
Give offerings. Work for your future.
Ndoa ni probleme.
Marriage is a problem.
Ukianguka kubibi mwenye aokoke,
If you fall into a woman who's not saved, just know that you never see your money anymore or your wallet.
wallet yako hautaona. Hautaona.
You never see it anymore.
Itakuwa shida.
It will be a problem.
Mandoa zinavunjika juu ya babwana bamoya hawakamatiki.
Marriages are broken because of men who are...
Bwana yuko yulu sana sana ndege. Hashuke chini, anachanganyikiwa.
Men are not being humble anymore.
Niko naongea na wazungu mara mingi.
I'm talking to white men a lot.
Wote kwa niambia kwa tafuta mabwana wenye
They're all telling me that they're looking for husbands.
mabwana wazuri.
Beautiful, good-looking men.
Unazania bwana mzuri ase mrefu wa kuvala maveste.
You think a good-looking man is a tall man?
Iko atafuta bwana mweko na roho ya mapendo.
Look for a man who has a good heart.
Bazungu.
White people.
Niko naongea mimi na baba dada. Na baongeleshaka mie.
I'm telling you, I speak to them so they can know Christ.
Bamjue Yesu, mjue maisha yao, jua nini aliko wanaolewa.
So they can know why they're not getting married.
Jua nini mko mnazala mnatoka mbunyumba.
I asked them, why do you leave your marriage?
Problem yenu ni nini nyie bazungu?
What is your problem, white people?
Umwe akakia niambia sio.
One of them came and told me
Siku nilikuwa niko nahamia kunyumbani.
when I was moving to my house.
Akaniambia sio, nikamwambia mnaoaka kwanza je?
He said, I asked them, how do you even marry?
Aseo shi tunauziaka tu bibi kabage kajama
I said, we just buy them a diamond ring and you give it to them.
na unampatia. Nikamwambia afu kwao wazazi yake sasa.
What about their parents? She said, no.
Na anglais mambo mrefu sana.
With a lot of English, nah.
Agire can't give anything. Kaambia yeye unajua pale mandoa yenu haina maana.
I said, that's why your marriages have no value.
Nilimwambia najua pale ndoa zenu hazikawie juu hakuna vile mlipoteza.
I said that to him. And that is why your marriage don't last, because you didn't lose anything.
Hauheshimie bibi juu naye ndamwacha ndabeba mwingine.
You don't respect your wife because you know you leave her and find someone else because it's all free.
Si vya bure. Na tulikuya muinchi ya vya bure.
We came in the country of free things.
Mutolee watoto masadaka bapate babwana na babibi bazuri, sababu tunakuya muhewa, tuko muhewa ya divorce.
Give offerings for your children so they can have good and good, good husbands. Because we are in an environment of divorce.
Ni esprit yenye na domine hapa.
There's
Sasa inabidi ukuwe na knowledge na strategies ya kuovercome hiyo maesprit singie kwa watoto yako.
it's a spirit that's dominating everywhere. So you need the knowledge to overcome those spirits so they won't enter into your family.
Hallelujah.
Amen.
Ni esprit yenye kuna domine mterrain.
It's spirits that's taking over everywhere.
Tunaitaka territorial spirits.
Tonight.
Ma esprit territorial.
Spirits that make territories place in places.
Yes. Njo ile ma esprit.
They make a home.
Sasa kuna kuwaka kila milieu inakuwaka na esprit na dominaka pale.
So
Tunaona sasa kwetu kwa Afrika kuna kuwaka esprit ya pauvreté.
everything has its own spirit. You know, when we're back home, there's a spirit of poverty.
Utakutana mtu uko na $20,000 lakini hawezi kula Nyama.
You find a person having $2,000, But they can't even eat meat.
Iko naogopa itaishi.
They're fearing that they'll finish it.
Ni esprit ya pauvreté inadomine ile fasi.
It's a spirit of poverty. It's taking over Africa.
Na mwenye hana na mwenye nayo wote biko banateseka tu.
Even a person who has money and a person who doesn't have money.
Utamwona kuuza nyama mtu wa $20,000 iko na igeuze. Anaigeuze. Hey, Mungu akitauza karanga analomba kwanza wamsikilizishe.
For a person to buy meat, they're taking it out first.
Donc iko na umasikini ndani yake sababu ni esprit ya ile fasi anaishi.
Before buying something, it's like they have poverty in them. Because it's the spirits that's dominating where they're at.
Sasa hapa kwa tunakuya tuko mu esprit ya divorce.
So where we're at here, we are being dominated by a spirit of divorce.
Mtoe masadaka,
Give offerings.
mfanye maombi juu watoto wenu basianguke mwele manjia.
Start praying. So your children won't fall into those paths.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Sababu kama wengine watashindwa, lakini watoto wa hii kanisa hamutashindwa.
Because if everybody else fails, but the children of this church will never fail.
Sababu ya Mungu, haiko sababu ya mtu, lakini ni sababu ya Yesu.
Because God, it's not because of a human being, but it's because of Christ.
Jitoe.
Give yourself.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Halafu hawa watu Job alikuwa na siri ile bila prophecy.
And then this people, Job, he had that secret without any prophecy.
Kuna watu wanaelewaka neno la Mungu.
Hallelujah.
Najua uliona sana kwa Afrika wakati mtu anahubiri mambo ya hivi, unaona mtu mmoja anatoka tu na $100 anakaa anakimbia ananibariki.
That's why back home in Africa, when we'll be preaching about things like this, a person will just come out of nowhere with the offering. They come and bless me.
Wote mnakauka.
But all of you are dry.
Watumishi, mtafute makoti mpatie watoto wa Mungu bapate moto, balete sasa inakuwa saa kubariki.
We need to get you jackets so you can be warm. It seems like you're cold.
Kwa maneno ni ya utamu wako.
But the word is good.
Yesu yuko utamu.
Jesus is good.
Yesu yuko utamu wako.
Jesus is good.
Asante dada. Tunabarikiwa. Hapo akawaambia huyu Ayubu, akafunuliwa siri, akaanza kutolea watoto wake masadaka.
To them, Job, he was revealed to the secret. He started to give offerings for his children.
Na wakati wa shida
Even when he was in trouble, God visited him.
Mungu alimvisite. Usichunge visitation.
Don't wait for visitation.
Iko sababu uko nachunga kuvuna yenye ukupanda.
It seems like you're waiting to harvest what you did not sow.
Utaomba sana.
Pray a lot.
Utaomba sana.
You will pray a lot.
Kuna watu hawaombaki hapo sana.
There are people who don't pray that much.
Mko mnashtuka tu vitu viko vinawafikia.
You just find things happening to them.
Mnaanza nungunika sema mie ni bahati mbaya.
And then now you're jealous. You say, I have bad luck.
Hivi mambo yangu haiendekaki.
Nothing ever moves forward.
Iko navuna.
That person is harvesting.
Kuna wengine kwa vuna vya wazazi wao walipanda, wengine wanavuna vyao vya wao peke walipanda.
Some people are harvesting what their children, what their parents did for them. And some are harvesting what they did for themselves.
Haleluya. Msifanyizie watoto maisha magumu wakati yenye nafunga wengi katika ulimwengu.
Don't create a hard life. Those chains that chains a lot of people in this world.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Halafu Yesu Kristo akashuka na iko nafundisha, lakini kusema juu neno ikukamate na ni mupanga.
And then Jesus came down. Finish my finishing words. But my concern is for you to understand. And it's a sword.
Usizanie neno ya Mungu niko na kuambia, siko najiambia.
Don't think I'm just telling, I'm also telling myself.
Ni mupanga ukatao kuwili.
It says it's a sword that cuts both sides.
Wakati na kuambia na niko najiambia, hautanitangulia mfalme, na mie niko napiganisha juu ya maisha yangu.
When I'm telling you, I'm also telling myself. You won't go before me in the kingdom. I am also fighting for my life.
Sitakuwa kilalo ya mtu.
I won't be anybody's bridge.
Nataka na mie nione baraka za Mungu.
I also want to see the blessings of God.
Alafu Yesu Kristo akaendelea kuwafundisha na kuwaambia wamutangaze.
And Jesus started kept on teaching them. He told them to proclaim of his name.
Jo pointi ya wale wadada, Dorcas alielewa, Ayubu akaelewa.
That was when those sisters, that's what Dorcas understood and Job understood.
Akawaambia, mkinisikilia haya na mie ndabasikilia haya.
He said to them, if you're ashamed of me, I'll also be ashamed of you.
Ukisikia haya kutangaza Yesu kwa watu, yatakusikilia haya kwa malaika.
If you're ashamed to proclaim Christ to people, he'll be ashamed of you in front of the angels.
Mnaenda mnalomba malaika uye, ba malaika tu tunaimbaga.
You go singing angels, angels.
Jana nisikia tunaimba ile nyimbo ya malaika huko. Yes. Atakusikilia haya mbele ya wale wa malaika.
Jesus will be ashamed of you in front of those angels we sing about every day.
Nitakuwa tena unajua ile haya ni siku ya mwisho.
It's going to be so embarrassing. It's going to be on the last day.
Ndio bubaya sasa.
That's how bad things are going to be.
Uniambie tu Yesu aende kusikilia haya msiku ya mwisho.
Just tell me, Jesus being ashamed of you on the last day.
Hakuna tena siku ingine kupita ile.
There won't be any more day.
Utakuwa wapi?
Where will you be?
Manake unaenda mjenama.
Meaning you're going in hell.
Yo, Mungu atusaidie.
It's going to be sad. May God help us.
Oh, furaha yangu haiko kusema tushindwe, lakini furaha
My joy is not to say for you to be defeated, but my joy
yangu uweze.
is for you to overcome.
Maana kuna wengi ambao wanakatala kumtangaza Yesu hata kwa tabia.
Because many who refuse to proclaim Christ, even in their characters.
Matabia tu.
Your characters.
Wale wanakataa.
Some people refuse.
Wanagangamia mambo ya wizi.
They hold on to thieves or stealing.
Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa 22
1 Samuel chapter 2, verse 22
22 mpaka ku 25.
to 25.
Hapa kulikuwa mtu ambaye alimkatala Yesu Kristo,
There was a man who rejected Christ.
alimkatala Mungu sababu ya faida yake pekee.
He rejected God because of his own benefits.
Akamkatala Yesu sababu ya faida ya uzinifu.
He rejected Christ because of adultery.
Unasikia? Anamkatala Yesu.
He rejected Christ because of adultery.
Tena wapi? Mkanisa.
Where? In the church.
Hakukuwa sema ni mbalabala.
It was not at the road, in church.
Mkanisa. Tena mtumishi.
And he was a servant of God.
Sikia ole.
Just listen how sad it is.
Mtumishi.
A servant of God.
Unajua kama sisi wote ni kingdom, tunakuwa ufalme ya makohani.
Do you know we're all in the kingdom of priests?
Shibote hapa ni watumishi.
We're all servants of God here.
Sasa hawa ni wanani?
Who are these people?
Walikuwa watoto wa kuhani Eli.
They were the children of the priests.
Ukisoma hapo utasikia mambo machafu ya walifanya
If you read it, you'll find a lot of dirty things that they did in the house of God.
munyumba ya Mungu. Unajua kama tabia mubaya njo kumkatala Mungu, njo kukatala kumtangaza Mungu.
You know that your bad character, that is you rejecting God. That is you rejecting to proclaim the word of God.
Sasa aba bakohani wawili hawa balikuwa na hizo tabia, hawakuheshimia kitu munyumba ya Mungu.
So these two priests, they have those characters. They did not respect anything in the house of God.
Kila kitu walikamata ovyo.
Everything. They took it for granted.
Ijapokuwa mie na wewe ni wakohani leo.
Even though you and I are priests today, young people, you are priests.
Vijana muko makohani. Vijana wanawake
The youth, young ladies, and young men, you're also priests.
na wanaume muko makohani. Msitembee kama hawa watoto wa Eli
Don't walk anyhow like the children of Eli,
ambao hawakumwogopa Mungu,
who did not fear God.
wakaanza fanya mambo machafu ambayo haikuonesha utukufu ya Mungu, na ikafika mpaka masikio ya wazazi.
Started to do filthy things in church that did not show the glory of God. And even got to their parents.
Wazazi mufanye hange, kamata kea watoto.
Parents, be very careful. Take care of your children.
Ukisikia mambo usifanye udhaifu, sababu utaangusha baraka ya jamaa.
When you hear things, do not hesitate. Be weak, because you destroy the blessings of the family.
Mungu alikuwa anaitia hii jamaa wakati wote kuonekana kwenye madhabahu, lakini tabia ya watoto na mzazi hakuwamakia correctement, Mungu akawafukuza mkanisa,
God had promised this family for him to reveal himself every time in the pulpit. But the characters of the kids, even their parents did not approach them. God kicked them out of the church.
bakakufa.
They all died.
Haleluya.
Amen.
Balikatala kutangaza Yesu kwa faida yao.
They rejected to proclaim Christ for their own benefit.
Mwimbaji anakatala kutangaza Yesu kwa faida yake mbaya.
A singer rejects to proclaim Christ for their own bad benefits.
Ishi woga wa Mungu.
Live in the fear of God.
Tangaza Yesu kwa tabia.
Proclaim Christ in your actions or your characters.
Usikatae kumtangaza, sababu utaleta aibu, utaleta mauaji.
Don't reject to proclaim him, because you bring shame, you bring death.
Na hapa ndio tukakia kuona mwingine juu ya pesa
And this is where we find another person because of money.
ni Yuda.
It's Jude.
Mathayo 26 mstari wa 14 mpaka 15.
In the book of Matthew, verse 20, chapter 26, there was a man called Judas because of money.
Kulikuwa mtu ambaye ni Yuda sababu ya pesa. Mathayo, bakuandika, muandike, mtasoma kunyumba.
Right, the book of Matthew,
Mathayo sura 26 mstari wa 14 mpaka 15.
chapter 26, verse 14 to 15.
Alafu Yuda Iskariote akakatala juu ya faida yake yeye mwenyewe, akakatala kumtangaza Yesu, akachagula kumuuzisha, akapenda makuta kupita Yesu.
This Judas, he rejected own evil benefits. He rejected to proclaim Christ. He chose to sell him. He loved money more than Christ.
Akawafata watu, akawauliza, mtanipa nini niwape huyu Yesu?
He followed people. He asked them, what will you give me? And I'll give you this man.
Makuta.
Money.
Akapenda makuta kuliko kumpenda Mungu.
He liked money more than Christ.
Sema pamoja nami, makuta
Say with me, money.
siwezi kukupenda kupita Yesu.
I cannot love you more than Christ.
Sema, usiwe na boga.
Say it. Don't be afraid.
Haiko punition, lakini kuna nguvu ambazo wakati mtu anasema kuna masinga na kamba zenye uko na kata.
It's not a but there's power in when a person says something. There are connections or wires that you are cutting.
Sawa, tukitembea pamoja, connection ya mahubiri na Connection ya understanding ya mahubiri iko inakata makamba za giza.
So if we work together, the connection of the Preaching and the connections of your understanding, it is cutting the chains of darkness.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yuda akapenda pesa.
Judas loved money.
Na leo Bayuda ni bengi ndani ya kanisa.
I know there's a lot of Judas in the church.
Watu wanapenda pesa, wanakatala Mungu.
People love money. They reject God.
Wanakatala.
They reject him.
Kutumika haina mbaya.
So working is not bad.
Tunapaswa tumika, sababu asiyetumika na asili.
We have to work. Because whoever does not eat will not, whoever does not work will not eat.
Ni Yesu ndio anasema. Sasa wakati unatumika, makuta iko wapi?
So when you work, where does your money go?
Ndio naleta mkanisa. Iko wapi?
The money that you should be bringing to church, where is it?
Yuda. Yuda.
Judas, where is the money?
Makuta iko wapi? Mungu atusaidie.
May God help.
Hapana penda makuta kumpita Yesu.
Don't love money more than Christ.
Wakati wanakuambia juu ya habari ya Yuda, sikia kutoa tena double juu ya kutoka mwa ile kifungo.
When they tell you about the story of Judas, just feel like giving more. Feel like giving double so you can get out of those bondages.
Biblia inatuambia kulikuwa mwingine ni Gehazi.
The Bible tells us there's a man named Gehazi.
Huyu Gehazi alikuwa mwizi.
He was a thief.
Oh, Mungu atusaidie.
Amen.
Tumwache Gehazi apite, sababu mtu alinichukiza pembeni ya manabii, nabii mkubwa kama Elisha, lakini anaenda kuiba.
Let us let Gehazi. Because this person made me upset. Beside the prophet Elisha, Gehazi went to steal.
Biblia inasema, manabii wanasema hapa, muko mnaibia Mungu.
The Bible says, the prophets speak, you are stealing from God.
Muko mnaibia Mungu.
You are stealing.
Unabii siko natoka.
Prophecy is coming. Prophets, where are they?
Manabii muko wapi? Unabii iko natoka hapa, watu uko wanaibia Mungu.
Prophecy is coming that people are stealing from God.
Ni mimi ndio nasema.
Is it me speaking?
Muko mnaibia Mungu.
You're stealing from God.
Mtakuwa magehazi hapa mwe.
You will become like Gehazi here.
Ukome tabapata. Mungu wangu, mie siko mambo yenu.
You have, I don't want to be in your stuff.
Sasa muko mnaibia, mimi siko na mwe, siwezi jiunga na bisi.
I cannot be with thieves.
Siwezi kuwa mconnection na babwizi.
I cannot be in the same connection with thieves.
Kila mweko naiba aache.
Whoever that's stealing, stop.
Unabii inatoka kila siku.
Prophecy is coming every day.
Munaniibia, munaniibia.
You're stealing from me, you're stealing from me, and you're not changing.
Hamugeuke. Mko mnaonesha kwa macho sasa mnaogopa.
You just act like you're fearing, but you don't even fear God.
Hamuogope hata Mungu. Mimi wangu niko wa bure. Siko kitu.
I am nothing.
Na Mungu ni wa maajabu.
But God is very wonderful.
Mko mnaibia Mungu, hamna boga kweli.
You're stealing from God. You have no fear.
Unabii inatoka kila siku.
Prophecy is coming every day.
Ndugu yangu, mtetemeke.
You should fear and tremble.
Mtetemeke wakati Mungu anafunua ya kusema mko mnamuibia.
Tremble. When God reveals, saying that you're stealing from him, tremble.
Tetemeka. Jiulize, lia, rudisha, mwambie Baba, nakuibia wapi Baba?
Wonder. Cry. Say, God, where am I stealing?
Nijulishe.
What am I doing wrong?
Ndugu yangu, Mungu ndio tutaishi naye milele.
It's God who we're going to live with forever.
Hii Amerika tutakiacha kiinchi kya mafuyo, kya mauaji.
We'll leave this country. It's a country full of death.
Tutakiacha kia Amerika.
We leave this country.
Lakini Mungu tutaishi naye milele.
But we'll live with God forever.
Uko naibia Mungu, utaishi naye milele.
We're stealing from him. How will you live with him forever?
Na upendo wake iko na kutumia kila siku banabii.
And his love is sending you prophets every day, saying you're stealing from me.
Mnaniibia, mnaniibia. Mnaniibia.
You're stealing.
Hawa muamini unabii.
Maybe you don't believe in your own prophecy.
Amwamini unabii.
Do you not believe in it?
Si muangalie basi mambo yenu muipime.
At least measure what you're doing.
Muone kama wanasema bongo wala ni kweli.
Say, one, I just find out whether they're saying the truth or not.
Mwache wizi. Mko mnaibia Mungu masadaka.
Stop stealing from God in your offerings.
Mko mnatumika vya bure mulipe.
You're working and you don't even give.
Mko mnalipa Biden lakini mnashindwa kulipa Mungu.
You're paying Biden, but you don't pay God.
Biden yuko anatumikisha nguvu na banyang'anya na kidudu.
Biden is trying his best to take from you.
Mavepu sana kata.
20% he's cutting from your paychecks.
Haitaingia hata mwaka hapana, ikatia kule kule.
He's just cutting it before it even gets in your bank account.
Lakini Mungu iko kimya.
But God is quiet.
Anasema tena sasa unaniibia.
He's telling you, you're stealing from me.
Unaniibia.
You're stealing from me.
Kuna wakati atashimama saa simba ndio mtajiuliza.
There's gonna be a time where he's going to stand like a lion.
Siko nasema saa kondoo.
Now he's speaking like a lamb.
Iko nasema saa kondoo.
He's speaking like a lamb.
Mnaona ni michezo.
You feel like it's a joke.
Lakini unapo kwenye mwizi anaishiaka.
But you know where, you know the end of a thief.
Soma kitabu hiki. Soma kitabu cha Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa 19 kushuka chini.
2 Kings chapter 5, verse 19, going down.
Utasikia mambo ilikia kutokea mwizi Gehazi.
You find out the things that happened to the thief Gehazi.
Mambo ilikia kumtokea.
Things happen to him.
Watu wengi wanapigwa na ukoma.
A lot of people are being punished.
Na njo pale mkanisa unakutana watu wanaomba lakini hakuna mabadiliko.
So you find people praying in the church, but there's no change.
Mnaanza tafuta, mnaanza sema watumishi ndio hawana nguvu. Nguvu iko mingi.
You start to say servants of God have no power.
Nguvu iko mingi.
Servants of God have a lot of power.
Hawa watumishi mnaona hapa biko sama centrale nucléaire, puissance ya ajabu, lakini hamuko connecté.
The servants that you see here, they have the power of God, but you guys are not connected with them.
Njia yuko wanatembelea na yuko wanatembelea wabipatane, hakuna vivitafanyizika.
The path that they're walking in your path is very different, and nothing will ever change.
Unabii mheshimie,
You don't even respect prophecy.
ni neno ya Mungu, hamuiheshimie.
It's the word of God. You don't even respect it.
Mungu atusaidie.
May God forgive us.
Ni mapointi yenye tunapashwa piga kupasula ile mioyo ya majiwe igeuke ikuwe moyo ya Mkristo ambaye alipita kumavunjiko.
It's the points that we should look into. Break those hardened hearts so it can change. Let it be a heart of a Christian who knows Christ.
Unapashwa vunjika.
You should break down.
Utakuachilili kama uliponyoka watumishi ya Afrika, hautaponyoka Mwamerika,
We won't let go of you. If you ran from those pastors in Africa, you won't run through our hands here.
hautaponyoka.
We won't let go of you.
Wakati wote ndakuwa hapa ndapiga marto,
I'll make sure that I hit you every time I stand at the pulpit.
naongezea na mpanga,
I will cut you with the sword, the sword of fire, which is the word of God.
mpanga ya moto ambao ni neno ya Mungu, naipiga muroho mweyo, watu watakatika na mie wangu takatika, na mimi naleta sadaka yangu ya muziki.
I will hit it in your heart, and people will be cut. And even me, I'll be cut with it. And I'll bring my offering.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mafundisho iko mrefu.
This is a very long teaching.
Haleluya.
Amen.
Wakati natusukuma tutashimamisha,
Our time is going. I'm going to stop here.
ila tutaendelesha tu, sababu hatuyagusa ku pointi ambayo inabidi tuguse, sababu tuko tunazungumzia hazina.
But we're going to keep going. Because we haven't reached to that point that we need to talk about. Because we're talking about treasure.
Hazina.
Treasure.
Andika usiku kwa nyumba yako, uende natembea hazina.
Write it down. At night at your house, go saying treasure.
Unapiga unafika kuizini hazina.
When you're in your kitchen, say treasure.
Ukwe nakumbuka tutasema juu ya hazina.
You have to remember this. We're going to talk about treasure.
Tuko na mamistake mingi utakia fika. Kuna mtu mmoja ushuhuda akasema alikufaka,
There's a person who brought testimony saying that they died.
anafika mbinguni anakutana nyumba yake haina manjaji.
When they got to heaven, they found their house didn't have the roof.
Nisikumuonaka
I didn't see that person.
nini nilisikia.
I also heard about it.
Akafika kufika mbinguni hivi nyumba haina manjanja.
He said that he reached to heaven. When he got to heaven, his house had no roof.
Hakuya kuweka hazina.
He didn't know how to keep his treasures well.
Haleluya. Hazina.
Treasure.
Treasure. Ya anglais kunasema treasure. Hakuya kuweka treasure yake mbinguni.
He didn't know how to keep his treasures in heaven.
Haleluya.
Amen.
Hatutaingia mwele mistake ya ule mtu.
We won't go into that mistake that that person did.
Ni wakati ya kuamuka kanisa.
It's a time for the church to wake up.
Unabii inatoka hapa inasema wakati naisha.
Prophecy is coming. The time is coming to an end.
Wakati naisha. Uko na gangamia yenye utaacha.
You're holding on to the things that you're going to leave.
Utaviacha.
You will leave it all.
Unashindwa kuvipana, unashindwa kuvitumikisha, kisha utaviachia bure.
It's hard for you to give it. It's hard for you to use it. You will leave it for free.
Utaviacha.
You leave it.
Kanisa kwa wapi kunataka kuuza kanisa?
The church wants to buy a building,
Mngali mnachunga wazungu ndio balete misaada.
but you're still waiting for the white man to bring you help.
Bala Mungu wafunge. Bakwe natuma misaada yao kwa Afrika, tushawakuta. Tushawakuta huko Amerika.
We're already here in America. They need to send their help back home in Africa.
Tuanze tena balomba batusaidie.
We shouldn't be asking them for help anymore.
Amone kama ni vitu vya haya.
Don't you see that it's embarrassing?
Tulikuwa tuna balomba tuko kwa Afrika.
We used to ask for help when we were back home.
Mungu anasema hapana, mubakute.
God said, no, they have go there.
Tunakuya tena tunaanza zikomportesa watoto.
And now we're here, we're acting like children, saying, help me, help me.
Mtusaidie, tusaidie. Mtakomala siku gani?
When will we ever grow?
Bakusaidie kwa Afrika, bakulete mu Amerika vya bure, baanze tena kusaidia na vya bure kwa kanisa kwenye utaombea nako.
They help you in Africa. They bring you to this country for free. And now they're helping you. For you, you're going to be praying.
Bakupe chakula bure, bakupe nyumba ya bure na kanisa.
You want them to give you free food? You want them to give you a free house. And the church as well.
Tabia gani ile?
What kind of behavior is that?
Si vya hii mambo.
It's embarrassing.
Mama kweli havina vya haya. Bugali tunapewa bure.
We're being given for free.
Nyumba tunapewa sababu niko na vikala vya bure.
We're being given free house.
Kisha na nikiwaambia na mtafute na kwa kuombea tena vya bure.
And then I go to them and say, give me a place to pray.
Siwezi ingia mule mistake.
I can't make such mistake.
Kama isha nileta bananikulisha na bananikalisha, vingine inabidi nivifanye mie peke.
If they brought me here, they feed me and give me a place, I should do the rest for myself.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunashimamisha kwanza hapa.
We're going to stop here.
Mungu akitujalia neema
If God gives us his grace, we'll talk.
tutasema, tutasaidia.
We'll help each other.
ili tuelewe kwa nini tuko Amerika.
so we can understand why we are in this country.
Mungu akubariki.
And may God bless
Na kwa hiyo basi tutaomba dakika 5 tu, tutaomba.
you. For that, we're going to pray. For 5 minutes, we're going to pray.
Kama unajisikia
If you feel like
kuomba, kuombewa,
praying, to be prayed for,
unaweza simama kwenye huko.
you can stand up wherever you are.
Kama unajisikia
If you feel like you need to be prayed for,
kuombewa, simama kwenye huko.
stand up where you are.
Dakika 5 tu, sababu wakati yetu inaisha.
5 minutes only, because our time is running.
Leta kanyimbo ka chini chini, tupatie kanyimbo waimbaji.
Chunguza, unichunguze, Bwana Yesu, ninakuomba, unichunguze, chunguza Baba. Oh,
Nichunguze,
Bwana Yesu, ninakuomba, chunguza Yesu, oh, unichunguze, Bwana Yesu, ninakuomba, unichunguze na moyo wangu. Oh, Bwana Yesu, ninakuomba, unichunguze.
Wanaotaka kuombewa, wanaosimama msogee mbele. Usijifunge, sababu hii ni muda wa Mungu ambayo anakutembelea. Mungu anajua roho yako.
God knows your heart.
Mungu anakujua zaidi ya jinsi unajijua.
He knows you more than you know yourself.
Hakuna mtu ambaye anaweza kujificha
No one can hide themselves in the presence of God.
muwepo ya Mungu. Ana macho saba ya kuona hata chini ya vilindi vya maji.
He has 7 eyes. He even sees under the sea.
Macho ya Mungu inaona roho yako, mawazo yako anayajua, maneno ya kinywa yako yenye uyasema anaisikia.
The eyes of the Lord sees your heart. He knows your thoughts. He knows the words before you even say them.
Utajificha wapi mbele ya Mungu?
Where will you hide from him?
Hii ni muda
This is the time. Ninakuomba unichunguze,
tunaomba wachungaji wakuje waombe, waombe tena.
chunguza
Wachungaji waombe, wamulilie Mungu. Shetani asiwakamate mateka tena. Hatua yenye mnakamata ni hatua kubwa, hatua kubwa nakamata. Mungu akusaidie mwa hii hatua.
chunguza Baba
Uko nakomea, unaonesha kukomea, unakomea sasa, sababu neno wakati nafika inaingia ndani ya roho yako, ndo nasikia na kushtaki, unajiweka kwenye balance, unakuta ya kwamba neno inakuwa yulu uko chini, ndo unafanya hatua ya kuingia kubalance, mutembee mulevo mwana neno, na kuhakikishia unakomea.
yangu.
Na njoo hatua hiyo unakamata, umekomea tayari, usirudie tena nyuma. Wachungaji wa kuombe kwa jina la Yesu. Tuombe.
Mungu uishie mahali pa kuinuka, Mungu muweza yote, mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye enzi wa zamani zote, Mungu uliyeamuru neno hili liandikwe ndani ya kitabu hiki, neno ambalo tumekwisha kulishwa, neno hazina, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, kwamba hazina ndipo mahali mioyo yetu itaishi. Mungu mtakatifu, tunaleta watoto wako ambao wamesikia neno hili wakajikuta wamefungwa. Kuna vifungo vimefunga mapato yao, kuna vifungo vimefunga mifuko Aliyeongoza mtumishi kutoa neno hili, Mungu wetu mtakatifu, ili aweze kuzunguka mahali hapa Baba, akimgusa kila umoja. Acha uwezo wako wa mbinguni, acha neno lako lipate nafasi ndani ya kanisa hii, kwa wale wanaosikia mahali hapa na wale ambao watasikia neno hili kupitia vyombo. Mungu wetu mtakatifu, wadada wamesimama mbele zako, wanahitaji kufunguliwa, wanahitaji ghala zao zifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Wanachokipata kisipite katika mfuko uliotoboka katika jina la Yesu, wakiomba rehema mahali hawakutenda inavyokustahili Baba, katika jina la Yesu Kristo. Na tunaamini Mungu, kila anayekiri kwa mdomo wake na kwa roho yake kwamba hastahili, Baba amekwisha kumsamehe, na ukisha kumsamehe, tunaomba hatua inayofuata Baba iwe hatua ya mafanikio. Wanapotenda wafanikiwe, wanapotenda, wanapofanya kazi, mifuko yao isitoboke, ili Mungu wetu wapate nafasi ya kugusa na kukubariki. Asante Mungu, asante Mfalme. Tunabariki kazi zao, tunabariki nyumba zao, tunabariki matafutio yao katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga milango iliyotoboka, tunafunga mifuko iliyotoboka ambayo inasababisha Mungu wanaishiwa, hawapati hata nafasi ya kutoa kwa jina la Yesu. Kuna wale wanafanya makusudi. Baba Mungu wetu mtakatifu, tunaomba leta moyo wa kushuka, moyo wa kuelewa, moyo wa kukutambua, moyo wa kukumbuka anayewapa nguvu za kuamka usiku, Mungu wetu mtakatifu, na kwenda makazini na kufaulu na kufika mwisho wa mwezi, kufika mwisho siku ya mapokezi. Mungu wetu mtakatifu, regeza roho hizo Mungu wetu, waone faida ya kuwekeza kwenye hazina ya mbinguni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu, fungua macho, fungua macho, fungua macho, fungua macho, fungua macho ya kanisa, fungua macho ya wababa, fungua macho ya wamama, fungua macho ya wadada na wavulana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, tupe kuelewa mahali sadaka zetu zinapoenda, ndipo roho zetu zitakapowekwa. Mungu wetu mtakatifu, kwamba yote tunayoyatenda si hapa duniani tu. Mungu wetu mtakatifu, tupe kuelewa thamani ya neno hili katika jina la Yesu Kristo. Baba, unapowagusa kanisa, naomba na sisi viongozi ututembelee Mungu, utuguse Mungu, fungua Mungu vilivyofungwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua macho ya kila mmoja aliye mahali hapa kuelewa neno hili na thamani yake. Asante Mungu, asante Mfalme Mungu, sababu siku hii hatutaiona tena. Asante kwa neno hii ya siku ya leo, kwa kuwa ndiyo chakula ilionekana ya kutufaa. Mungu asante, na wote ambao wameinuka wakaja kuomba msamaha mbele zako, acha Mungu wetu mtakatifu zile balaa na mikosi zote zilizowakumba kwa sababu ya vifungo walikuwa wamefungwa, kwa sababu ya kutokujielewa, wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe pepo, ewe shetani wa kufunga watoto wa Mungu, shindwa na uregee. Achia watoto wa Mungu, achia watoto wa Mungu wawe huru kuanza kumtumikia Mungu katika ukweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa wema wako na pendo lako. Asante kwa yote utaendelea kuyatenda kwa kanisa lako na kwa watoto wako katika familia zao, katika jina la Yesu. Bariki neno na uliyemtuma kutoa neno hili abarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba haya machache Baba, tukiamini utatenda zaidi ya maombi yetu kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme amen. Amen, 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 amen. Na Mungu atubariki kwa pamoja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuseme nini kwa mtumishi wa Mungu? Amen, amen. Mungu anataka kufungua kanisa lake.
Imana igomba kubohora ishengero.
Ukiona mafundisho kama haya, Mungu anataka tufunguliwe.
Nami Imana igomba tubohoke.
Amen.
Amen.
Kuna vifungo vingine haviondoki na maombi.
Hari ibifungo bimwe bitavaho n'amasengesho gusa.
Kuna vifungo vingine vinavunjwa na zabihu, sadaka.
Hari ibifungo bimwe ukenewe gutanga isadaka.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hatuwezi enda mbele za Mungu kwa maombi tu,
Kuri ibyo ntidushobora kugenda imbere y'Imana n'amasengesho gusa,
lakini tunaenda mbele za Mungu kwa maombi na sadaka.
ariko tugenda imbere y'Imana mu gusenga no gutanga.
Maombi
Amasengesho
yanafunua aina ya vifungo tulivyofungwa,
yarabohora umuntu mu bifungo aba afunzwe,
lakini vingi vinavunjwa pia na sadaka.
ariko byinshi birakatika biciye ku isadaka utanga.
Haleluya.
Amen.
Maana walio wengi katika kufungwa kwao,
Kuko benshi ukuntu baboshwe,
kuna watu waliotoa sadaka huko katika ulimwengu wa giza,
hari abatanze amasadaka nko ku bafumu.
na kwa sadaka hizo madhabahu zikainuliwa mu maisha walio wengi.
Kuri izo sadaka ziraboshe benshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vifungo kama hivyo vinavunjwa tena na sadaka.
Na n'ivyo bifungo bibohorwa no gutanga biciye gutanga isadaka.
Haleluya.
Amen.
Naamini Mungu ataendelea kutupatia muda mzuri wa mafunzo
Ndizera Imana izobandanya iduha umwanya mwiza
kwenye mtumishi wa Mungu ataishiaka mtume, nasi tunaweza endelea kuongezea tena
aho uyu mukozi w'Imana natwe tuzobandanya tuba
ili kanisa lielewe mambo haya vizuri
kugira ishengero ritahure ibintu
na ili kanisa lipate kufunguliwa.
kandi ishengero rironke kubohoka.
Tunajua kama watu hawako huru hawawezi kumtumikia Mungu, lakini mkikuwa huru mtamtumikia Mungu kwa haki na kweli.
Kubera umuntu atari free ntashobora gukorera Imana, ariko uri free urashobora gukorera Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunasema Mungu abariki mtumishi wake.
So turavuze Imana ihezagire umukozi wayo.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
Itangazo rya mbere, Yesu ni Imana. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Koranya kuri uyu munsi, Mwami, ukaduha umutima wo gusiga ibyacu, Mwami Imana uri mu ijuru, kubwo kuza kukurondera. Kubw'ivyo uwo wese, Mwami wacu, yahonyoje ikirenge mu ngoro yawe, Mwami, abone imigisha ya mitwaro yari imuremereye. Mwami Imana, umubere inyishu, mumuruhure, umuremure, umusubize mu munezero. Mwami Imana uri mu ijuru, Mana uhoraho, tuzanye ingo zacu, turazisize imbere yawe, bya bibazo, ya mitwaro y'ingo zacu, kuko Mwami igihe ingo zirimo imitwaro, Mwami, shengero ryawe risubira inyuma. Turasabye Mwami ugende ube inyishu, Mwami, mu mitwaro y'ingo zacu, mu bana bacu, mu bahungu n'abakobwa. Mwami, turasabye umuvyuro mu izina rya Yesu. Mwami, nk'uko wabanye natwe uyu munsi n'iyindwi yose, turakwereka iyi ndwi tugiye kwinjiramo, abazotwaza imiduga baja ku buzi, tubasabiye kuzigamwa no kurindwa mu izina rya Yesu. Abana bacu bazigamwe no kurindwa mu ngendo zose baja ku mashure, ibyo barira ku mashure bihumanurwe mu izina rya Yesu. Mwami Imana uri mu ijuru, abaje bagwaye bakire gukira, abasize ababo bagwaye basanga ababo bakize. Mwami, tuzanye na bamwe batanga imitwaro, nabo nyene ugende ubibuka. Urakoze Mwami, uzongera udukoranye. Mwami Imana, twongera dushima izina ryawe. Mwami Imana uri mu ijuru, n'abazofata ingendo turabazanye imbere yawe, uzubabere umudereva mu rugendo barofata baja muri Ohio, tukwerekana bafashe urugendo rwa Pennsylvania, nabo nyene Mwami bagarukana amahoro. Eka n'izindi ngendo zitandukanye, Mwami, mu gihe tugiye kuva hano tuja mu ngo zacu, aba ari wowe utangura imbere, natwe tugukurikire, abamarayika badukikuze hirya no hino. Mwami Imana, n'abaza kugenda mu rugendo rw'urukundo, Mwami, kubibarutse nabo nyene, Mwami, urwo rugendo ruze kubagwa amahoro n'umugisha. Mwami, ibikorwa byose n'ibiyago byose bize kuba byo kubaka ishengero, hatabamo ibyo gusambura. Mwami, twanse Satani n'ivyiwe byose, ariko duhaye kaze ubutatu butagatifu kuganza. Mwami Imana, uwo ari we wese hano, reka dushime dukenguruka muri ibyo byose. Dusengeye no guhezagira abakoze ibikorwa uyu munsi, Mwami, ubahezagire imigisha yawe, Mwami, be kuri bo n'ishengero ryose. Reka Mwami dusabe ibyo bike byinshi biduhe ubuntu ku bwawe Yesu Kristo w'i Nazareti, amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Amen. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu atubariki sisi wote. Amen.